Baada ya salamu hizo za shukrani kwa Mhashamu Baba Askofu, pia kwa Padre Benno Kikudo na mapadre ambao wamekuwa hapa, nitaomba nimwalike kwa namna pekee kabisa, kwa heshima na taadhima, Jenerali mstaafu Mabeyo aje kusema pamoja nasi walau maneno machache ya kuweza kutuhamasisha katika utume wetu. CDF mstaafu, tunakukaribisha kwa namna pekee uje uongee nasi. Venance Mabeyo, kwa niaba ya waseminari wale ambao ni wa zamani, former seminarians, utuhamasishe katika utume wetu. Na wakati CDF mstaafu Venance Mabeyo anakuja kuongea, leo tutakuwa na matangazo kutoka kwa mhasibu mwazini wa umoja wetu wa former seminarians. Kumbe atakuja kwa ajili ya matangazo na baadaye itakuja kama Mhashamu Baba Askofu Mkuu. CDF mstaafu, kwa heshima na taadhima, Venance Mabeyo, karibu sana uweze kuongea nasi.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, former seminarians wenzangu na Wakristo wengine walioungana nasi, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Sijui nisemeje, sababu ni kama nimekuwa ambushed. Jeshi linasema ambushed. Lakini nitajitahidi kidogo na mimi kutoa neno la shukrani. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa nafasi hii ya leo ya waseminari wa zamani. Ni fursa ya pekee ambayo tunaipata walau kukutana. Wengine tulikuwa hatufahamiani kabisa. Tuna kundi la waseminari, lakini unaona wengine majina hamna, labda unaowafahamu unakuta labda uliwasevu kwenye grupu lako, lakini wengine unaona namba tu na herufi moja. Lakini tunapokutana hapa sasa ndio tunatambuana, tunasema fulani ni fulani, nilikuwa seminari fulani mwaka fulani hadi mwaka fulani. Ni fursa nzuri, lakini niseme ni fursa ya pekee kwa kupata hii nafasi ya kutafakari neno la Mungu. Ni mshukuru Baba Benno kwa nafasi hii ya pekee. Sikuwa namfahamu vizuri Baba Benno, lakini mara ya kwanza nilipata kwa njia ya grupu hivyo hivyo, akiwa anahama kutoka Kibaha kwenda Kijichi, wakanishirikisha wenzangu, tukafanya mambo yetu fulani. Inawezekana wengine mko humu. Mara ya pili tukokeo, je, hilo nadhani ndio jambo la msingi sana, na mimi nimeyapokea haya kwa kutafakari njia ya msalaba. Ukitazama njia ya msalaba inaeleza maisha yetu duniani. Kituo cha kwanza kinatuonyesha kwamba Yesu alihukumiwa bila kosa. Wangapi tunahukumiwa bila makosa kwa kudhaniwa, na pengine ndio hayo yaliyotokea tukiwa seminari, pengine baadhi yetu, si ndio? Lakini Father Benno ametukumbusha vile vile msamaha. Kama una huruka ya jaziba, inawezekana neno msamaha kwako likawa halipo katika msamiati. Ukiwa na jaziba, msamaha hautoki. Sasa Father Benno anajaribu kutuonyesha jinsi tunavyotakiwa walau kuwa na msamaha.
Tunaishi katika mazingira tofauti, tunaishi na watu tofauti, tunaishi na watu wenye huruka tofauti. Hilo ni la msingi sana ukilitambua, na ndio maana hata katika kituo cha pili, wakati Yesu anaubeba msalaba, amebebeshwa msalaba, kuna maneno pale yanasema, umezungukwa na watu gani wewe? Watu wa aina tofauti tofauti. Una mwenza wako, una jirani yako, una ndugu zako, una marafiki na hata maadui. Namna gani unaishi nao hao? Ni kutafakari maisha yetu ya kila siku. Ndio hayo, ndio huwa tunaita nao ni msalaba, si ndio? Nao ni msalaba. Huruka ziko tofauti, kauli zinakuwa tofauti. Sasa usipokuwa kwenye msamaha wa kutafakari kwa makini, utatenda mambo ya ajabu. Lakini tunaelezwa vile vile katika njia ya msalaba, Yesu alianguka mara ngapi? Ameanguka mara tatu, si ndio? Sisi tunaanguka mara ngapi? Lakini anatuambia tusimame, tuwe imara, si ndio? Tushinde, tusianguke tukabaki tumeanguka moja kwa moja. Tusimame ni kujitafakari dhambi zetu, tunatubu, si ndio? Unapotubu tumesimama. Mimi Baba nakushukuru sana, umetukumbusha maisha yetu ya kila siku, matendo ya huruma. Naona Mama Veronica kwa kumwonea huruma amepangusa uso wake. Tendo la huruma, tunafanya matendo ya huruma mangapi sisi? Hebu tujitafakari katika maisha yetu ya kila siku. Baba, tunashukuru kwa kutukumbusha na hilo la msamaha. Sasa alikutana na akina mama wanalia, Yesu akamwambia msinililie mimi, si ndio? Msinililie mimi, hebu watazameni hao. Na akaeleza upanga. Tunajitafakari kwa hilo. Baba, mimi nisimama hapa kwa ajili ya kutoa shukrani, lakini na kuwakumbusha wenzangu ni haya maisha yetu ya kila siku ambayo tunatakiwa tuyakumbuke, wala usichukie. Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudi yake. Kwa nini ukuwa padri? Alikutengenezea njia nyingine. Mimi ningekuwa padri nisingekuwa mkuu wa majeshi, si ndio? Hata wewe alifanya makusudi kukutoa kule ukawa ulivyo sasa, si ndio? Mshukuru Mungu. Kuna rafiki yangu yuko hapa, alifukuzwa akiwa form 3 seminari, lakini akaenda akawa rubani wa ndege vita. Angekuwa padri angekuwa rubani wa ndege vita. Yuko humu. Hayo Mwenyezi Mungu anayapanga. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, ni makusudi yake. Mkaribishe Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako. Jipe nafasi, tafakari, kwa nini imekuwa hivi? Mshukuru Mungu. Hayo yanayotujumuisha na sisi tunawapa nafasi wachungaji wetu watulishe neno hilo kwa kutukumbusha msamaha. Ukiutoa, ukitubu, unamrudia Mwenyezi Mungu. Unaanguka mara nyingi, lakini unatakiwa usimame kwa kutubu, omba toba, na kipindi hiki ndio cha toba. Sisi tunawashukuru sana. Mhashamu Baba Askofu, nakushukuru.
Kwa nafasi hii uliotupangia, nafasi ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwetu. Mimi nilikuwa nimealikwa leo, kuna ibada nyingine huko Manzese kule ya wazee na wastaafu. Nikawaomba udhuru, nikasema ngoja niende kwa waseminari wenzangu nikawasikize. Kwa hiyo mimi ninawashukuruni sana, nakushukuru Mhashamu Baba Askofu kwa kutupangia hii siku. Ni siku njema sana kwetu, na mimi ndio nahudhuria mara ya kwanza tangu tumezindua hii utaratibu. Sikuwa nimepata nafasi. Mwaka juzi sikuwepo, mwaka jana vile vile sikuwepo, lakini mwaka huu nimeona balaa nafasi hii imetokea, nikawa namuomba Mwenyezi Mungu asije akanipa tena safari nyingine ya kutoka Dar es Salaam, na mimi nimeshiriki, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tumpigie tena makofi, tumshukuru CDF mstaafu Jenerali Venance Mabeyo, asante kwa neno. Kwa niaba ya former seminarians, nimwalike mwazini wa umoja wa waseminari wa zamani kwa ajili ya neno, kwa ajili ya matangazo, na baadaye nitawaambia kinachofuata. Karibu sana.
Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani, wastarehe kwa amani.
Amina. Amina.
Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie uso wake na kuwategemeza.
Amina.
Bwana awainulie uso wake wa huruma na kuwajalia amani.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu iwashukie na ikae nanyi daima.
Amina.
Misa imekwisha, nendeni na amani mkimtukuza Bwana kwa maisha yenu.
Tumshukuru Mungu.
Ninashauri kabla hatujaondoka, mapadri tulioko huku juu tutabaki tumesimama hapa mbele ya altare, alafu former seminarians mtaitwa kadiri ya dekania zenu mje kwa ajili ya kupigwa picha.
Dekania ya Mtakatifu Petro, karibuni. Wakati huo Thomas Mo, dekania ya Mtakatifu Thomas More Mtakatifu Petro.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha.
Thomas Maombi wajiandae. Thomas Maombi. Wakati huo dekania Mtakatifu Gaspari wajiandae.
Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea
Mtakatifu Gaspari, dekania Mtakatifu Gaspari. Wakati huo dekania ya Ukonga wajiandae. Gaspari.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Dekania ya Ukonga karibuni.
Heri aliyefanya
Wakati huo dekania ya Pugu ijiandae. Baada ya Ukonga watafuata dekania ya Pugu.
heri aliyefanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea
Nashukuru dekania ya Pugu.
wala kuwaelekea
Wakati huo dekania ya Segerea wajiandae. Baada ya Pugu dekania ya Segerea.
wala kuwaelekea wenye kiburi, sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo, kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia za wasio haki zitapotea.
Asante dekania ya Pugu. Sasa dekania ya Segerea.
Heri
Baada ya Segerea watakuja dekania ya Makuburi.
heri aliyefanya Bwana kuwa tumaini lake, wala Mbinguni wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana
Dekania ya Kigamboni wajiandae. Dekania ya Kigamboni wajiandae.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Baharini katika merikebu, wafanyao kazi zao katika maji mengi, zikiona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini.
Dekania Mtakatifu Yosefu wajiandae baada ya Kigamboni, Mtakatifu Yosefu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mtakatifu Yosefu,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni
Mtakatifu Yosefu, dekania ya Mbagala wajiandae.
mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Dekania ya Mbagala.
Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi nyingi Bwana, ninakusihi, Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea wewe Mungu wangu na jirani zangu.
Kilima Hewa, Dekania Kilima Hewa. Dekania.
Dhambi zimenitenga nawe, unihurumie mimi.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi tumaliza dekania zote.
Haya, wazamiaji waje, wageni
Wageni ambao bado dekania, karibuni. Ambao sio kwa seminarians. Najua kuna wengine wamekuja akina mama wa wata na wengine labda kuna masista na mratibu wetu wa ofisi ya halmashauri ya walei jimbo ndugu yetu Mtaki. Tunatangaziwa pia chakula pale tunapokuwa tunatoka kimeandaliwa cha kutosha na bado kipo. Kumbe wakati wa kutoka tupite pale tujipatie chochote, chakula bado kingi. Wakimaliza hawa watumishi wa altare nao watapiga kina mama, karibu.
sogea tu huku mama, siogope.
Aminifu TV tunaambiwa pia iko moja kwa moja, iko mubashara.
Haya.
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu na neno lake limelitumaini.
Okay. Kazi endelee. Kila mtu ana kwake hapo.
Sasa haya ni CDF2 sasa. Karibu. Karibu, karibu. Peke yako. Asante. Nashukuru. Asante. Akubariki.